Na mtazamaji popote ulipo, natumai kwamba ubuheri wa afya. Karibu katika habari zetu za magharibi jioni, ukisomewa nami Brian Ikologoli. Na mtazamaji, natumai kwamba umekuwa na siku njema. Na niseme kwamba kabla tuanze taarifa zetu, tunaanza na swali letu la siku ambapo leo hii tunauliza, je, kwa mtazamo wako unaonelea kuwa wanaume wamejumuishwa vyema kwenye vita dhidi ya dhulma za kijinsia? Je, mtazamo wako unaonelea kwamba wanaume wamejumuishwa vyema kwenye vita dhidi ya dhulma za kijinsia? Zidi kutuma jumbe zako kupitia kwenye ukurasa wetu wa kijamii wa Facebook TV Magharibi, nami hapa studioni baada ya taarifa zetu kwenye awamu ya pili nitakuwa nazisoma moja kwa moja. Kwenye taarifa ambayo inatufungulia awamu ni kwamba Rais William Ruto amesema serikali yake itaendelea kuboresha mazingira yatakayovutia wawekezaji wa mataifa ya kigeni. Kama anavyotuarifu Edna Mnyei, Rais Ruto amekiri kuwepo kwa changamoto zinazolemaza ustawi wa bara la Afrika, huku akisisitiza kuwa bara hili litaimarika tu kupitia mchango wa wawekezaji.
Akizungumza kwenye ufunguzi wa kongamano la kimataifa la uwekezaji jijini Kisumu, Rais Ruto amesema kuwa kuwavutia wawekezaji hao humu nchini, vijana wengi watanufaika na nafasi za kazi.
Committed and consistent collective action is essential to deepen African integration, enhance our collective economic resilience, and promote greater levels of intra-Africa trade. Equally certain is the fact that going forward, Pan-African transformation will increasingly depend on institutions like Afrexim and many others to mobilize resources and create a conducive environment for investment in job creation, poverty reduction, industrialization, and a stronger export performance and accelerated development through intra-Africa trade.
Aidha, Rais Ruto anasema miongoni mwa bidhaa zitakazouzwa kwenye mataifa ya kigeni ni sukari kutokana na viwango vya juu vya uzalishaji wa miwa humu nchini.
Spending a lot of our money importing stuff, including sugar, we will instead be looking at mechanisms of export. And the partnership we are putting together with Afrexim will help us unlock that potential. The first decision I made was to invest another $40 million in Afrexim Bank because we see the value.
Wakati huo huo, Rais Ruto anasema serikali yake imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa pesa za kaunti zinawasilishwa kwa hazina ya kitaifa kwa wakati unaofaa ili kufanikisha miradi ya maendeleo.
The CS for Treasury has said we have a framework agreement with Afrexim Bank of $3 billion, and they have supported many aspects in our economy. They have supported our imports of fuel. They have supported our commodities trade. They have supported many other aspects. And today we are going
Kwa upande wake, waziri wa fedha John Mbadi amependekeza marekebisho kufanywa katika ofisi ya mdhibiti wa bajeti ili kuwezesha kaunti kujisimamia kimapato. Hata hivyo, Mbadi amesisitiza kwamba serikali ya kitaifa imesambaza mgao wa fedha kwenye serikali zote za kaunti.
For this financial year, Your Excellency, we had a little bit of a challenge because of the legal framework, but again, we both agreed that we get the opinion of the Attorney General, and which we got. I sought the opinion and we got. And immediately I got that opinion on 24th of September 2024, we made
Nikiripotia TV Magharibi, jina langu ni Edna Munyeyi.
Naam, shukran sana Edna Mnyei kwa taarifa hiyo. Moja kwa moja tuingie katika kaunti ya Bungoma ambapo mbunge wa Mlima Elgon Fred Kapondi amewataka wananchi wa eneo hilo kujitenga na masuala ya ukabila na badala yake kuhubiri uwiano. Akizungumza katika shule ya msingi ya Walanga wakati wa mkutano wa kuwahusisha wananchi kuhusu miradi ya maendeleo, Kapondi amesema ukabila hulemaza shughuli za maendeleo, huku akiwataka wananchi kujitenga na masuala ya kisiasa na kutoa nafasi kwa viongozi kuwahudumia. Amewataka vijana kubuni vikundi katika mitandao ya kijamii ili kuwaweka kwenye nafasi bora ya kupokea ujumbe kuhusu nafasi za ajira.
So na mambo ya maendeleo vile tunapanga kwa utaratibu. Na mimi kwa sababu nataka kuleta jamii zetu zote pamoja. Na rais ako mstari ya mbele, mambo ya ukabila sisi hatutaki.
Hata mimi ni fulani, sehemu Bukusu, sehemu Yobo, sijui sehemu nani. Hatutaki vitu kama hiyo. Ukileta ukabila, maendeleo inakosekana. Na watu wanaanza kuleta uhasama. Sisi ni kuleta watu pamoja. Alafu sisi wote kama jamii moja tutembee kwa barabara ya maendeleo. Hii ni wakati ya kufanya kazi, sio wakati ya siasa. Ukifanya siasa saa hii unapotezea wananchi kazi. Tufanye kazi. Tujenge shule, tutafutie vijana nini? Ajira. Nyinyi kama vijana wa Walanga, fungua kitu inaitwa WhatsApp group ya watu ya Walanga. Yaani wale vijana wamesoma hapo Walanga. Fungua kitu inaitwa WhatsApp. Wamama hawajui, wazee hawajui, lakini vijana wanajua. Hapo mmenielewa? Mkiweka hiyo WhatsApp yenu, serikali ikitangaza kitu kwa public service, mmenipata? Kama ni ya kutafuta ajira, mnarusha kwa WhatsApp. Na vijana mara moja wanajua iko nafasi. Mtu anaangalia qualification yake anaanza kuapply. Mambo ya bursary ni kusaidia tu. Ni kusaidia, sio kulipa fees yote. Ni kusaidia. Na Mount Elgon ni kubwa. So mkipata nafasi kidogo, fanya haki. Angalia wale watu wako chini.
Baada tena ya miaka 2 tunarudi kwa nyinyi. Halafu sisi tunatuma Nairobi kwa wafadhili wetu, wanatupatia pesa, alafu sisi tunaleta hiyo miradi hapa. Ndio ndiposa tuko hapa leo. Hii miradi tunafanya kama kujenga darasa, kujenga polisi, tutapanda miti, alafu tutafanya bursaries.
Namna tukisalia katika kaunti ya Bungoma ni kwamba serikali haitaruhusu shughuli za kilimo kuendesha katika msitu wa Mlima Elgon kaunti ya Bungoma baada ya kubainika kuwa sehemu kubwa ya msitu huo imeharibiwa pakubwa. Chifu wa kata Chesikaki Maurice Wetala amesema kufuatia uharibifu huo, sasa serikali kupitia shirika la FAO iko mbioni kuboresha msitu huo, huku akiwataka wananchi kutii agizo la serikali la kusitisha shughuli zozote ikiwemo kilimo na ufugaji wa mifugo.
Kazi zozote ambazo pengine ulikuwa ukifanya katika msitu, tafadhali toka huko. Msitu huo utatusaidia sisi, na iwapo hatutakuwa na miti katika msitu huo, hapa itakuwa jangwa. So kwa hivyo hiyo shirika ambayo mwenzangu amesema ya FAO wameweka milioni 620 kwa kurudisha msitu wa Mlima Elgon mahali ulikuwa. Mradi huu unahitaji miti milioni 10. Kama Mungu amekujalia ulikuwa umeweka huko vitunguu yako na iko tayari, heri wewe. Lakini kama haiko tayari, tafadhali, hakuna mtu anaruhusiwa kufanya ukulima katika eneo hilo.
Mimi nitakupeleka kotini, utakula Krismasi Bungoma. Kama unajua kuna mtoto wako, mtoto under the age of 18 years anaishi nje. Watoto wanaishi kwa rent. Sikiza na munisikize vizuri. Nitapeleka watoto kotini na wazazi wao. Nikipata wako na kujia chief. Kaa ready, weka airtime ya kutosha. Hiyo ni operation kufakia usafi kwa area yetu. Chafu chafu hatutaki, tunataka kukula Christmas nzuri. Kwa hiyo mahali nimeiona watoto wanne wanafanya nini na ni vijana na wako na wazazi.
Tuwe waangalifu. Tunajua ni tamaduni zetu, vijana ambao wanatembea usiku kwa hizo nyimbo, wakati mwingine wanakumbana na yale ambayo labda kwa namna moja ama nyingine hawako wanapania kuyapata. Kuna msichana mmoja ameingia kwa ofisi akiwa amegongwa kichwa na wavulana karibu, alisema wavulana wawili wangapi hivi. So tuchukue tahadhari
kwa jamii yetu ya Wasabaot na jamii yetu ya Wabukusu. Lakini nataka niwaombe mkatae tukubaliane kwamba saa hizi jamii na utamaduni umepotoka, kwa sababu watu wenye wanaenda kuigiza hawa vijana wetu wengi wao ni majambazi. Sijawahi ona mtu mwenye anaenda mahali unaenda kujivinjari na kuimba na umebeba kisu. Kisu ni ya kazi gani?
Nataka niwaombe wazazi, kama wewe una wageni aina hao kwa boma lako, jukumu ni lako. Iwapo kosa itatokea, wewe ndio tunashika.
Na kwingineko ni kwamba watu wanaoishi na ulemavu wamehimizwa kujitokeza kwa wingi na kujisajili na mamlaka ya afya ya kijamii ili kupata huduma za matibabu. Wakizungumza katika kaunti ya Busia, mkurugenzi wa Baraza la Kitaifa la Watu Wanaoishi na Ulemavu Metin Wamalwa alikashifu idadi ndogo ya wanaojitokeza kujisajili katika kaunti ya Busia. Hata hivyo, alitoa wito kwa wazazi na walezi kusaidia katika kuwezesha mchakato huo ili waweze kupata huduma kikamilifu za serikali baada ya kujiandikisha.
La kimsingi kabisa lazima aweze kuregister kama person with disability, kwa sababu wakati atakuwa na register SHA itamuitisha namba ya usajili kama mlemavu, na kama hajaregister itakuwa ni vigumu, na akiregister pale itakuwa rahisi, kwa sababu suala la assistive devices kama anahitaji itakuwa inachukuliwa kama way of medical services, so atapewa free support ya assistive devices.
Na tukisalia katika kaunti ya Busia ni kwamba mwenyekiti wa muungano wa wafanyabiashara na viwanda nchini Kenya, Silvanus Abunge, ameitaka serikali ya kaunti ya Busia kushughulikia masuala ya wizi wa miwa katika eneo hilo ambayo wanahofia huenda ikaathiri asilimia kubwa ya wenyeji wanaotegemea kilimo kujikimu kimaisha. Kauli yake inajiri huku kukiwa na joto kali na mjadala miongoni mwa wakazi kuhusiana na tetesi za kufungwa kwa viwanda vikuu vya miwa katika kaunti hiyo kutokana na ukosefu wa miwa kufuatia ongezeko la visa vya wizi. Alikuwa akizungumza katika hafla ya waendeshaji bodaboda.
Na hizo factory zimeandika watu 3,000 ambao wanatoka Busia. Bwana Regional Commissioner, utatusaidia kwa sababu miaka yote kutoka 1963 Busia County peke yake ndiyo haikukuwa na factory hata moja.
And the only factory we have ni boda boda. But we have the additional only two factories, and that is Busia Sugar and Olepito. Agriculture is a devolved function. And sometimes tukipewa an opportunity kama hii ya kuzungumza, we try to raise those issues not because we are protecting the owners of those institutions, but we are protecting the employment opportunities.
Na mtazamaji, taarifa tu bado kutoka katika kaunti ya Busia ni kwamba wafanyabiashara katika soko la Soko Posta kaunti ya Busia wanataka serikali ya kaunti hiyo kushughulikia hali mbaya ya soko hilo, wakisema imekuwa vigumu kuendesha shughuli zao kutokana na hali ya matope na mfumo wa mifereji ya maji kuzuiwa. Wafanyabiashara hao wameibua wasiwasi kuhusu hali ya uchafu sokoni ambayo husababisha madhara ya kiafya, wakikashifu utawala kaunti hiyo kwa kuendesha ama kuendelea kukusanya ushuru bila kuwekeza tena. Wafanyabiashara hao wanamtaka gavana wa kaunti hiyo Paul Otuoma kuanzisha ujenzi wa soko la kisasa, la sivyo wagome.
Kuna watu hapa ati watu wa kaunti kila Monday, kila siku ya sokoni wanachukua pesa hapa kwa wafanyabiashara. Lakini sasa hii pesa sijui wanaendanga kufanyia nini. Ukiangalia unaona hii ni matope hapa.
Angalia huko, ongea tu kiangalia.
Unaona? Sasa mimi nashindwa hii serikali ya Busia ama hii ni serikali gani yenye inanyanyasa watu? Wamama saa hizi hawezi uza, mtu amerauka hapa hivi lakini hata customer hawezi pita akienda kununua, atapita wapi?
Soko ya Busia Posta ni matope, hakuna mahali unapitia, choo ni chafu, kila kitu ni chafu, ni uji tupu.
Hatutatoa ushuru until further notice. Kila siku hatutoi mpaka watengeneze.
Gavana, tunakuomba mbele yako, wacha wakati kuja kudanganya.
Shirika la watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wametaka mikakati thabiti kuwekwa katika kaunti hiyo ili kuwezesha watu wanaoishi na ulemavu kujitokeza na kujisajili katika shirika la National Council of People with Disability. Kulingana na afisa wa shirika hilo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, Lydia Mchemtai Matende, amesema kuwa licha ya ushindi wa hatua nzuri ambayo wameafikia kama shirika, bado kuna vizuizi ambavyo vinapaswa kutekelezwa katika kaunti hiyo. Kauli ambayo imetiwa mkazo na washikadau wengine waliojiunga katika hafla hiyo, ambao kwa pamoja wamesisitiza umuhimu wa walemavu kujitokeza wazi bila kuogopa unyanyapaa wanaokumbana nao.
For persons with disabilities. We are here today to celebrate the 20th years of service delivery to persons with disabilities. The biggest challenge is stigma and discrimination. A lot of PWDs, walemavu wengi wamefichwa sana kwa sababu ya stigma na discrimination ambayo iko katika hii kaunti yetu.
Wale wengi utapata kwa street wanaomba ni wameichukulia ni kama biashara yao. Ukiwafuata vizuri na ufuate kwa registry ya serikali, utapata anapokea cash transfer. Unanipata? So kitu ya muhimu ni kumwambia aende kwa ofisi ya serikali apate kuwekwa kwa programs, aweze kusaidika zaidi na zaidi.
Kama mlemavu hajasoma kuna shida. Lazima akuwe engaged in pre-vocational activities.
So the problem is most of the time our people may not come on time. They might not be aware that they can get the benefits, they can get the assessment at the hospital. So they may come when it's about too late for them to be assisted or rehabilitated. But when they come, we do the assessment, and we also ensure that their forms have been secured so that they go to the National Council, they go to Huduma Center, they go to any cyber, they now get their cards.
Katika Elgeyo Marakwet tumesaidia kwa mambo ya bursaries, tumesaidia person disabilities kupata assistive devices kama wheelchairs, tumepeana kwa watu ambao wameapply, tumepeana kwa mashule ya special schools, tumepeana pia kwa watu individuals ambao wako na ulemavu.
Nataka kushukuru kwa sababu NCPWD, kwa sababu wali include watoto wenye ulemavu kwa mambo ya cash transfer na mambo mengine mengi. Na pia nataka kusema ya kwamba kama wanaweza include mambo na physiotherapy ama occupational therapy kwa watoto kama hawa, na pia kwa kuwabuyia mambo kama ya diapers, sababu wanahitaji sana.
Recently kama county tuliona we need to sensitize the community, tukaanzisha program ya advocacy, na advocacy now we are bringing on board people who are willing to.
Na mtazamaji, kufikia hapo natia kikomo habari zetu kwenye awamu ya kwanza. Kwenye awamu ya pili narejea na taarifa zaidi yakiwemo makala ya kilimo bora. Utakuwa unafahamu jinsi ya kuwa mkulima bora. Usiende mbali, nikwambia kwamba zidi kucheza Lotto ili uwe mshindi. Kucheza ni rahisi, unaingia kwenye simu yako paybill, unaweka 777000, account name ni Sasa, amount ni kati ya shilingi 50 hadi 1000. Shiriki mchezo wa Lotto ili uwe mshindi. Kumbuka kwamba asilimia 25 ya hela unazotuma zinaenda kwenye Lotto Foundation ili kuweza kusaidia wale wote wasiojiweza. Shiriki mchezo wa Lotto ili uweze kubadilisha maisha. Usiende mbali.